Kuhusiana na maombi. Kwa hiyo mtu asiyeomba kuna mafuriko yanakuja. Nataka nikwambie hata mwaka huu 2025 usipoomba kuna mafuriko yanakuja.
Lakini pia kitu kingine ambacho labda nitaniongezea kidogo kimekuja hapa.
Sawa sawa.
Hatari nyingine, mtu yoyote asiyeomba, mtu yoyote asiyeomba, kuna kiwango kikubwa cha kibali kinaondoka kwenye maisha yake. Mtu yoyote asiyeomba, kuna kiwango cha kibali kinaondoka kwenye maisha yake. Kuna kiwango cha mvuto kinaondoka kwenye maisha yake. Nionyeshe mtu yoyote ambaye sio muombaji, nitakuonesha mtu anayedai ana roho ya kukataliwa.
Sawa.
Nionyeshe muombaji yoyote, na kuonesha mtu ambaye anapokelewa na mioyo ya kila mtu. Mtu yote ambaye anaomba anaweza akawa hana sura hiyo ya kuvutia, anaweza sio na muonekano fulani ambao tungetamani kumuona nao, anaweza hata sio na bidhaa ambayo ni nzuri kwa namna fulani, lakini kuhakikishie, nionyeshe mfanyabiashara anayeomba serious, nitakuonesha mfanyabiashara ambaye anauza. Nionyeshe mtumishi wa Mungu ambaye anaomba serious, nitakuonesha mtumishi wa Mungu ambaye anafuatwa na watu wengi. So nione, maana kwenye maombi na maombezi, kumbe alipaswa tu aingie kwenye shule ya maombi. Kuna makeup official ilishasema siku moja, kuna makeup official ni asubuhi kuamka, ribra noshketa, piga ndimi kadhaa pale kila asubuhi, makeup inatosha kabisa hiyo.
Sawa. Kabisa, kabisa.
Unashangaa watu wanaanza kuona unang'aa, unavutia. Unajua ni kama utani lakini ni kweli. Moja kati ya kitu ambacho kilimtokea hata Yesu alipotoka kwenye maombi, uso wake uligeuka.
Yes.
Lakini pia hata Vashti, nilikuwa najifunza kwa habari the principle of favor, kanuni ya kibali. Nikagundua moja kati ya siri kubwa ambayo ilimtoa Esther mpaka akapokea kibali kwa mfalme katika mazingira ambayo kibinadamu asingekubalika. In fact, mazingira yalikuwa yanasadifu yeye kuuliwa. Lakini kitu ambacho kilimpa kibali, unajua nilikuwa nafanya meditation nikagundua hata ile kuambia wale tutufunge siku tatu kavu, hakuna mtu ambaye sio muombaji, ambaye sio mfungaji, eti kwa day one akasema tufunge tatu kavu. Wewe tatu kavu unazisikia, unazijua?
Na haiwezekani.
Haiwezekani. Maana yake huyu mtu anajua hii teknolojia, maana yake ameishi, ameshagundua hii tatu kavu huwa zinafanya kazi. Na uwezo uka jump, uwezo ukaanza kutembea wakati hujaanza kutambaa.
Na kingine ni kwamba Pastor Eskaka, kwa aina ya tukio ambalo lilikuwa limetokea, ilikuwa sio tukio la kufanya majaribio.
Sawa.
Ilikuwa lazima mtu aje na mbinu inayofanya kazi.
Kwamba
Kwa sababu ni siku chache, yani tuna siku zinahesabika.
Tunakufa. Kwa maana yake lazima aje na njia ambayo ana uhakika This is a sure, sure, sure way.
Tunakufa. kabisa.
Maana yake Esther alikuwa ni mtu ambaye anajua teknolojia ya maombi, anajua teknolojia nini? Ya kufunga. Sio, umenielewa? Na ile ndo ambayo iliweza kuprokiwa kibali alicho nacho. So ndugu yangu nisikilize. Mwaka huu 2025 ni kusina, ninakuambia kwa jina la Yesu. Amua kuwekeza kwenye shule ya maombi. Tuanze kabisa na siku 64. Lakini jua sasa nataka niwe kama kuna waombaji, na nisikilize, hakuna mtu ambaye amezaliwa muombaji. Kila muombaji ni mtu aliyekaa chini akaamua kujifunza kuomba. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho baba yetu anasema Bishop Kabigumila, hakuna kitu duniani ambacho hakifundishiki. Kama kuna watu wakuzaliwa kuwa wachawi na wamefundishwa na wamekuwa wachawi, maana yake hakuna kisichofundishika, hata kuomba inafundishika.
Sawa.
Na nikakwambia moja kati ya teknolojia ya kujifunza kuomba ni tunajifunza kuomba pamoja na notes, lakini kikubwa, namna kubwa ya kujifunza kuomba ni kwa kuomba. Na moja kati ya level 1 ya kujifunza kuomba ni kuomba pamoja na unaomba. Tumeona hapa msikilizaji alikuwa anasema mbali nzuri, anasema ni kuna nani kuhusu kuomba. Inavyoonekana inawezekana alivyokuwa kwa alikuwa anaomba kidogo au aombi kabisa, lakini alipofika pale kuna watu ulikuwa ukikaa nao unakuta kushtuka umeshaomba masaa matatu, leo umeombaje? Ile tayari kuna kitu kimejenga ndani, kuna capacity, kuna structure ambayo umejenga ndani. By default ukienda nyumbani kama uliweza kuomba masaa mawili na pamoja na watu, huwezi ukashindwa kuomba saa moja, huwezi ukashindwa kuomba nusu saa. So nimekumegea siri moja ya kibali. Unataka kibali, unataka wateja wao wanakuja kwenye biashara yako. Unataka kibali kwenye maisha yako, uondoe kila sijui nini na nini, kuondoa kila roho ya kukataliwa sijui nini sijui nini. Nisikilize. Dawa ni nyepesi tu. Amua kuwa binti wa maombi. Amua kuwa mama uliyewekeza kwenye maombi. Oh, mume wangu hanipendi siku hizi sina mvuto. Nisikilize, kuna dawa imepatikana. Kuna mtaalamu hapa anaitwa Pastor Eskaka amekupa dawa. Inaitwa maombi. Anza maombi na usianza, tuanze pamoja. Mimi sijui kuomba, ndio utajua tukianza kuomba pamoja. Kuna kitu umenielewa? So mtu yeyote asiyeomba Amepoteza salafu kubwa sana ambayo inaweza kuleta kibali kwenye maisha yake.
Sawa kabisa.
So maombi yanaleta mvuto, maombi yanaleta kibali, maombi yataleta upendeleo kwenye ofisi ambayo Mungu amekupa nafasi ya kuwepo.
Na kingine Pastor Eskaka. Pastor Jiru, unataka kusema kitu?